Ni wakati mwingine tena tunakutana. Leo ninaye manager huyu anajulikana kama Ding'ano. Tupige naye story kwa sababu ni mtu ambaye anazungumzia sana vitu vya Konde Gang na pia vitu vya Harmonize anavizungumziaga sana. Tupige naye story tujue mchongo mzima umekaaje na kwa upande mzima wa Konde Gang hii wanaizungumziaje. Ding'ano.
Niambie mzee baba.
Bwana poa, mambo vipi?
Eh bana sana kama kawaida.
Fresh. Mambo ni aje mzee wangu?
Eh bana, mambo ni moto ndugu yangu. Mambo ni moto mno.
Ni kitambo mara mwisho kupiga na wewe story kama miezi miwili hivi imepita. Tulizungumzia mambo mengi sana ya Harmonize na industry nzima ya Bongo Flava. Nimerudi tena kwa mara nyingine tena mzee wangu.
Ya.
Bwana, kitu kikubwa ambacho kinazungumziwa sasa hivi ni kwamba mwanamuziki Harmonize na viewers wake kwenye nyimbo yake mpya ambayo inaitwa Sadaka Lawe, watu waliona kama ambavyo imetoka video, waliona kama viewers walikuwa ndani ya siku moja ilikuwa viewers ni wachache sana, lakini ikaja kuonekana wakaja wakajibustika zaidi, wakawa wengi kuwazidi mpaka viewers wa ALIKIBA na Diamond ambao wale walikuwa wanaonekana kwamba walikuwa wako mbali na zilikuwa zinaenda sana nyimbo zao. Hili ni swala ambalo linazungumzwa sana huko mitandaoni. Ding'ano, hili ni kitu ambacho kwa upande wako unaweza ukakizungumziaje?
Toka nyuma nilishakuwa naongea kwamba Harmonize anavyokuja atakuja kuzua balaa, ndo balaa lake ndo ile hapo. Yeah.
Unadhani kwa nini watu wanadhani kama Harmonize atakuwa anatumia robot hivi mradi kuboost viewers waweze kwenda waweze kuwa wengi?
Hizo ni pressure zao. Unajua bana. Unajua mara ya mwisho hata dogo aliongea kwamba marejando ndo nakunja ndita, au sio bana? Hivyo ni vitu vya kawaida, au sio bana? Viewers, au sio bana, sio kwamba ananunua au sio kwamba kuna maroboti, au sio bana? Mafansi, kumbuka jamaa. Lazima kwanza ujue kwamba Dogo Janja ana watu za pande hizo mbili na ana watu wengi sana. Sawa bana? Kwa hiyo hata nyimbo inavyotoka kwa mfano, pap sasa hivi kuielewa kwa haraka haraka, si ndio bana? Sisi tunatumia akili wakati tunachukua muda mwingi sana kuangalia vigezo na masharti. By the way ndo tunapata hivyo vitu vyetu ambavyo tumevipata. Kwa hiyo maroboti sijui Juma viewers kununua sijui nini sijui nini, hizo ni pressure zao za mziki. Dogo ndo kama hivi anapita. Sawa? Anapita hivi. Na nakwambia tena utakuja tena hapa. Harmonize level anazoenda ni tofauti kabisa na hawa watu ambao wamewakuta. Yeah.
Watu walivyoiona Saluti ya ALIKIBA ambavyo ilikuwa imetoka, ilikuwa ni nyimbo ambayo ilikuwa inatazamwa sana na tumeona imetrendi baadhi ya nchi mbalimbali, Kenya, Nigeria, hata hapa Tanzania pia. Lakini wakaja kuona Kamata ya Diamond pia ilikuwa imetoka, watu wakaja kuona pia ilikuwa inaenda sana na mpaka ikaingia trending namba 1 Tanzania. Wakaja kuona nyimbo ya Harmonize audio ilivyotoka, wakaja kuona kama imestaki hivi, ilikuwa haiendi. Lakini video vile pia ilivyotoka ikawa hivyo hivyo, watu wanaona kama ilikuwa haiendi. Wengine walidhani kama Harmonize atakuwa tayari ameshafeli.
Nikwambie kitu mwandishi. Mziki sio kama kukimbia kimbia tu. Sawa? Mziki ni challenge. ALIKIBA alikuja na ngoma ya Ndombolo. Sawa? Ikafanya vizuri sana. Si ndio? Lakini baada ya kutoka Ndombolo kuna ngoma gani kutoka tena? Upande wa pili, sitaki kukutaja huko.
Kwa Diamond au kwa ALIKIBA.
Upande wa pili huko huko kwa Domo. Unaona bwana? Akawa na force. Ana force nyimbo ya Mr Flavour itoke ije kushindana Ndombolo. Sijui umeelewa? Baada ya kuona upepo umefanyaje? Unakimbia. Lakini kumbe ndo mziki system yake. Sawa, mziki umeshatoka kama vile Ndombolo nini, Ndombolo kaanza kuchukua chat, kaanza kuchukua trending mtandaoni nini fresh. Yeye anaanza kusumbua watu Nigeria bana, anatoa hiyo nyimbo nini tu. Yani ni figisu figisu fulani hivi ambazo ile nyimbo ya Ndombolo isifanyaje? Isitembee. Lakini ndio maana nakwambia kama nyimbo imepita itapita tu. Kwani Ndombolo na ile ya Mr Flavour ambayo amepiga Mr Flavour Diamond na Fally Ipupa ya kwenda kutoka ipi? Si Ndombolo. Lakini baada ya kutoka Ndombolo sio wakaja kutoa Fally Ipupa, lakini bado Ndombolo ikasimama. Si ndio bana? Wakaona haitoshi. Wakaja kutoa nyimbo gani tena? Akaja kutoa nyimbo yake ya nini? Alivyoona ametoa Saluti, akaja kutoa nyimbo yake ya Kamata. Si ndio? Akaona haitoshi. Si ndio bana? Alivyoenda kukosa zile tuzo, sawa bana, za wanaume kule Ulaya kule, kwa sababu zile tuzo za wanaume sio tuzo za wapiga piga mdomo, zile tuzo sio za FB, sio za Instagram, sawa bana. Zile tuzo za wanaume kufanya kazi, sawa bana, na kufunga huu mdomo. Yaani kazi mdomo unafunga, ndio zile tuzo kule. Alivyokosa kule akaja kutoa tuzo, akaja kutoa nini video ya Kamata ili aje kuua Saluti. Katoa video ya Saluti, katoa video ya Kamata, lakini watu tunamchungulia tu. Saluti ikatoka. Video gani bora tuzungumzie Afrika kwa sasa hivi kama sio Saluti?
Mimi sizungumzii unafiki, au sio? Sizungumzii umbea wala unafiki. Video bora kwangu mimi sasa, yani ukiniambia kwa mwaka huu hapa video bora ya Blaza K. Sawa, tuache unafiki. Lakini kama K alitoa ndombolo, kwa nini alikuwa na force atoe ngoma ya mwenzake? Unajua Nigeria wanatoa ngoma kwa system tofauti na sisi. Mtu anatoa ngoma saa 2 kibongo bongo, akiona mwenzake ana hit naye saa 4 anataka kutoa ngoma. Kiona ana hit mwenzake naye saa 8 anataka kutoa ngoma. Huo ndio upuuzi ambao sisi tuliokuwa nao hapa Dar es hapa Kitanzania Tanzania hapa. Wewe unajua kabisa leo hii kwa mfano, yani natolea mfano. Harmonize ametoa ngoma. Kwani usiache ngoma isogee kidogo kama wiki hivi. Alafu na wewe usitoe tu, unatangaza bana yani baada ya wiki moja ile, yani ngoma kwa mfano ya ALIKIBA ilivyotoka, si ndio bana? Kama ingekuwa sana kibongo bongo, muda mwingine akili zao zinafanya kazi, si ndio bana? Basi wanatulia, wanaangalia kwanza upepo ukoje. Inapigwa ngoma ndombolo, ndombolo ikishaenda baada ya siku 3, siku 4, siku 5, mwanamuziki anatakiwa atangaze. Ndio anatokea sasa labda huyo, labda Kituga, kesho na mimi saa 3 natoa ngoma yangu. Si ndio? Au wiki ijayo na mimi natoa ngoma yangu. Sawa? Utakuta na yeye labda Vani, si ndio bana? Ni anatulia. Wiki ijayo na mimi natoa ngoma yangu. Au ndio Marekani wanavyoishi au wa Nigeria. Muziki utoi tu kama labda unatoa biskuti unaenda kumpa mtoto wako babu. Sawa? Eti kwa wivu wa maendeleo. Tatizo ni wivu wa maendeleo. Unaona? Lakini ukija kuniambia swala Harmonize kuhusu swala kununua si viewers, mimi hilo swala haliwezi kuingia akilini. Sawa, muziki umepenya. Hebu umesikia beat kwanza mle ndani. Achana kwanza alivyoimba beat peke yake tule pale. Yaani tufanye kama ange yani tufanye kama angepiga piga miluzi tu ngoma ingetembea. Beat yenyewe kwanza inajiuza kabla ya kuimba vile alivyoimba yeye. Sawa? Sasa unachoshangaa nini? Tunaubadilisha muziki wa kibongo kwenda kwenye muziki. Yaani tunaubadilisha muziki ya wenzetu, tunaimba muziki wetu sasa hivi. Na ndio maana ukiangalia sasa hivi hata vidogo vidogo janja vinavyotoa ngoma, vinatoa ngoma biti biti fulani hivi hata hatujai kuzisikia. Zile biti tumeshawahi kuzisikia bondeni huko South Africa nini, au sio bana? Wanapiga wenyewe huko wanaume wanajua kuimba muziki vizuri, au sio bana? Sasa na mwanaume naye kaimba mwanamke, yani mwanaume naye kaimba muziki mzuri, au sio bana? Umepenya. Audio ilisimama kwa sababu gani? Sawa, unajua tension za muziki zikoje? ALIKIBA alitoa ngoma, Diamond katoa ngoma. Hapa pote wamevuruga hapa Marijani hapa. Sawa? Dogo kusubutu kufanya kitu kama hiki. Sasa tumpe pongezi. Sasa tunaanzaje kumwambia atume maroboti? Kapenya mbele ya mablaza hapa hapa. Au sio bana? Yeah, ameonyesha ushujaa wake kwamba mimi ni mtoto mdogo lakini nina uwezo wa kufanya kitu kama nyinyi mablaza. Sawa bana? Kwa hiyo mniamini. Ndio sasa hivi wanamwamini. Atutide imetoboa. Mbona wakuuliza Atutide? Sasa wasiuliza Atutide wanakuja kuuliza hii. Hii viewers sijui milioni ngapi, si milioni ngapi? Kule mpaka sasa hivi kuna viewers milioni ngapi? Si milioni zaidi ya 10 nao kanapita. Kwa nini wasioji kule? Wanakuja kuhoji ngoma.
Unadhani kwa nini watu wengi wanahisi kama Harmonize anatumia maroboti?
Uwezo umeisha kifikra.
Uwezo wa kuimba ama uwezo wa nini?
Uwezo wa kifikra na wa kuimba na wa kuumiza kichwa hao umeisha uwezo wao. Ya, kwa hiyo dogo
Wakina nani sasa ambao uwezo wa kuimba umeisha?
upande wa pili
Upande wa upi huo?
ule ambao wanaita wenzao mateja. Uwezo wao wa kufikiria umeisha. Yes.
Baba Levo juzi alisikika akisema kwamba yeye aliwahi kufungiwa baada ya nyimbo yake ambayo ilitoka ambayo ilikuwa inaitwa Hamo, akamalizia kwa anavyomalizia, alifungiwa kuonekana kama nyimbo ile ilikuwa haina maadili, yani ina maneno tata. Akasikika akisema kwamba anaiomba serikali nayo ifungue nyimbo ya Harmonize kwa sababu nayo ina maneno tata, hii wimbo wake mpya. Wewe maneno yake unaisikiaje mule hii nyimbo mpya hii Sadaka Lawe? Inasadikika kwamba kuna maneno tata mule ambayo mzazi huwezi kusikiliza na mtoto wako.
Unajua Dingano mara nyingi aulizwe maswali ambayo muda mwingine anakuwa na misimamo. Usinitajie huyo nani sijui huyo nani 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 huyo mwenye pua kubwa kama ya kwangu nani nani sijui Baba Levo sijui Ukanda Levo sijui Bibi Levo sijui mimi sijui iko kitu. Sawa bana. Yeye sawa bana ajui alichokifanya. Sawa. Nimesema hivi, naulia tena, muziki unahitaji njia. Kama ukitoka kwenye key kwenye muziki, yani ukitoka kwenye njia tu umefeli. Sasa nyimbo inaweza tatizo gani? Kuna matusi mule? Eh? Umiza kichwa ndio utakuta.
Kuna watu wanamalizia, unaweza kujua kuna watu wakwambia mbona kama kaishia kati hajamalizia hiyo.
Ndio maana nimekuambia hivi, sawa bana. Umiza kichwa. Sawa? Ukishaumiza kichwa kuhusu ile nyimbo utapata nini maana yake. Lakini kama utachukulia kishabiki shabiki, kiutaila taila kama anavyoongea huyu mpuzi mwingine anasema kwamba nyimbo sijui iangaliwe sijui ifungwe sijui sijui sijui. Haina maana. Unaelewa sijui? Kwanza yani yeye anatakiwa kwanza yeye hakae na H Baba. Sawa? Hamzungumzie H Baba. Sawa? Alafu ndo aje huku. Kama H Baba Anavodili na yeye. Sawa? Kindaki ndaki. Sawa? Sasa na yeye si ndio bana, aanze kudili kwanza na H Baba. Sawa? Afu ndo aje huku. Uweze kusema eti ngoma sijui na maadili ya kimatusi. Narudia tena, beat yake umeielewa vizuri, ile beat inavyogonga gonga, inavyokatana katana. Sasa maneno yake, unajua maneno yake yatakuwaje? Lazima maneno nayo yakatane katane. Umesoma?
Kwa maneno ya nyimbo ya Harmonize amekatana katana.
Beat yenyewe kwanza inavyopiga, unajua kabisa nini kinachofanyika. Sawa? Kwa hiyo hata maneno ambayo unayaingiza kwenye ile beat watakuwa umeze akili. Ndio maana ametuwekea kitu fulani, ametukumbusha kitu fulani hivi nyuma. Sawa? Ndio maana hiyo nyimbo imepenya kwa sababu gani? Mtoto anacheza, house girl anacheza, mama anacheza. Hata mimi nyumbani nikifika sometime ananiambia mwanangu weka sandakalawe. Nafungulia sandakalawe tunacheza, tuna bang. Au sio? Fresh na hamna maneno tofauti anaweza akazungumza dogo na naimba fresh na kutoa out. Au sio bana? Na kutoa ghetto na kutoa wapi? Hasa maneno ambayo yametuzunguka mtaani. Sasa yeye anashangaa nini? Yeye amechukua maneno ya mtaani kaleta kwenye music. Yamepenya kwenye masikio, ngoma inapenya. Sasa unalalamika nini? Ndio maana nakwambia hivi, ukiumiza kichwa sana, muziki unatoboa. Kwa sababu muziki unahitaji maneno fulani hivi ya furaha furaha na amani amani. Au sio bana? Sasa wewe unakuja Yaani kama umetumwa kitu fulani hivi, mdomo wake ndio ambaye alifungiwa, sio nyimbo. Yeye hajui kwa swala hilo.
Kwani ngoma ya Diamond Kamata na hii ya Harmonize wewe unaweza ukazifananishaje hivi zivyo kaka?
Unaona sasa? Ding'ano waga natumia akili mno. Sasa Kamata utakufanisha na hii ngoma ya Harmonize? Eh? Haya, Kamata nini? Okay, unajua sikiza nikwambie kitu, sawa? Mimi kwa mimi ninavyofahamu, sawa? Nasibu. Sawa? Kwa mimi ninavyofahamu mimi. Sawa? Mimi mkonde ujue. Lakini kwa ninavyomjua mimi Nasibu, sawa bana? Hatua aliyofikia kwa mimi ninavyofahamu sio kuimba nyimbo kama ile. Alafu namna hiyo anakuwa na kina Burna Boy. Kwa ganga na Davido. Kushindana na Wizkid ni vitu tofauti. Kwa hatua aliyokuwepo, brother, sio kuimba utaila kama ule.
Kwa ile nyimbo kwani ina shida gani ile?
Sio ina shida gani? Haieleweki, issue ni haieleweki. Kwani mbona nyimbo zake kila siku tunazisikiliza bana?
Sasa unasikia kuna wadada mule wanakamata wanacheza sana.
Anakamata nini? Anakamata nini? Akamate panya? Panya wa Harmonize? Akamate nini? Sisi tumetoboa hadi speaker bana mkubwa. Au sio bana? Tunapita kama okay, kipindi cha nyuma wao dai kwamba jamaa tu maroboti. Kwa hiyo sasa hivi upande wa pili maroboti hawatumii, sasa unakuja kwa huku, si ndio? Unajua kabla hujatoa kibanzi cha mwenzako, angalia cha kwako. Sawa? Haya, okay. Tufanye dogo anafanya hivyo vitu. So amemfundisha wenyewe? Au katokea wapi yule? So amemfundisha wenyewe tabia hizo mbovu. Kwa hiyo kila kitu anachokifanya dogo ni wao wenyewe. Sawa? Sijui mnaelewa sijui? Kila kitu anachokifanya dogo ni wao wenyewe. Kila kitu wamemfundisha wenyewe.
Watakusema Harmonize ameiga kutokea kwa Diamond.
So ameiga. So amemfundisha wenyewe. So anaiga, wamemfundisha wenyewe. Kwa hiyo kama maroboti au basi wamemfundisha wao, kama kununua viewers basi wamemfundisha wao.
Kwani Diamond huwa alikuwa anatumia tuseme hivyo vitu. Omnidokezee kidogo.
Nani?
Diamond.
Sitaki kumuoa Diamond atumia roboti au Alikiba au Harmonize. Muziki ukipita, mafans sisi ndo tunafanya viewers zifanyaje? Zinaishi. Sasa mimi kama Harmonize akitoa ngoma naweza nikatumia hata 5,000 10,000. Naangalia ngoma tu. Tena mpya mpaka inaisha bando langu. Sasa unafikia hata bado viewers ngapi? Kama mimi mtu mmoja mimi naweka bando la 10,000 la 15,000. Naangalia Sandakalawe kuanzia saa 4 usiku ninapotoka kazini kwangu mpaka saa 7 au saa 6.
Hizo nyingi.
Wewe vipi bwana?
Mwendelezo ambao tunaona wasanii wengi sasa hivi wanaandaa album ikiwa pamoja na Harmonize, Alikiba na Diamond. Unaweza kuzungumziaje kwanza album ambazo zitatoka za wasanii hawa watatu ikiwa na mwendelezo kwanza ya nyimbo zao hapa katikati kushindanishwa na zote zinaonekana kusumbua sana. Unahisi album ya msanii gani ambayo itakuja kukimbiza zaidi?
Albamu ambayo itakuja kukimbiza siwezi kukuambia. Sawa? Kwa sababu hizo ni siri zao na management zao. Na ni passion fulani hivi ambayo mimi sitaki kuizungumzia. Lakini kama unavyojua, kama dogo anatoa ngoma kali, ana hit, ana viewers nyingi au wengi, au sio bana? Wewe unafikiri nini kinachoendelea hapa? Utamu wa mjomba tumeujua, utamu wa kaka tumeshaujua. Huu utamu wa dogo.
Kwa useme kwamba albamu ya Harmonize ambayo inakuja itakuja kufanya vizuri kuliko hata albamu ya Diamond.
Kali vibaya mno. Tena vibaya mno, tena huyo ndo tunazungumzia kabisa, ni bora umzungumzia Alikiba.
Sasa Diamond yuko Marekani na wasanii wa Marekani, lakini albamu yake anaiandalia huko. Umeona juzi akiwa na kina Busta, kina nani?
Kwani mara mwisho sasa alisema aenda South Africa kwa albamu? Si ndio? Ndio maana akamwambia alikimbia. Au sasa hivi unaniambia yuko wapi? Marekani. Anaendelea kuandaa albamu. Alikuwa Zanzibar. Si ndio? Alikuwa anaandaa albamu. Sasa kwenda Marekani si issue kawaida. Eh? Hata aongee na nani? Sawa. Kuandaa albamu ni utulivu, labda ameenda kule kiutulivu. Sawa bana. Yeah, kitu kama hicho. Au unafikiri labda ameenda Marekani ndio ameenda kuandaa albamu na wasanii wa Marekani? Ah, vipi bana?
Unaonaje kwanza ukaribu na kina Busta? Naona watu wengi wanazungumza kwamba Busta ni sawa na wasanii ambao wamepotea huko Bongo Bongo, watu wengine wanafanisha kama kina Chidi Benz, kina nani, Diamond kwamba kule hajaenda kufanya kitu chochote.
Sasa yeye kwa hiyo ndo ameenda kufanya kazi na Busta? Eh? Sasa bora afanye kazi na Wizkid au Davido au Burna Boy. Au sio? Unajua sikiza, kwa ndio maana nakwambiaje muziki unatakiwa njia. Sawa, muda mwingine unajifilisha wenyewe. Muziki unahitaji njia. Umeona Alikiba anachokifanya kwenye nyimbo ya Saluti? Umeona ile video? Kwa sababu gani? Muziki unahitaji njia, sio kukurupuka. Uenda hata India huko, lakini muziki kama njia zake hujaupitisha, hata uimbe na nani hawezi kusikiza mtu hapa na haiwezi kupita, au sio bana? Lakini kuwa Marekani, kukutana na wasanii, yes msanii lazima kukutana na wasanii. Sasa msanii akutana na wachezaji, msanii anakutana na wasanii wenzake bana, au sio bana? Kwa hiyo ameenda kule kwa njia ya zile tuzo, mwisho wa siku akaona bora atulie, apige pige story, akidogo achukue chukue mawili matatu ili aweke kidogo, aje kutulingishia huko. Sasa sisi hatulishikiki. Yaani sisi hatushtuki na kitu ambacho yeye anafanya. Sawa? Sisi tunajua tunachokifanya ni nini. Kwa sababu kama leo hii Harmonize anashindanishwa na Alikiba au na Diamond, nini kingine hapo kinakuja? Mbona hajachukuliwa Jux? Mbona hajachukuliwa Mitego? Kuna wasanii wangapi bora Tanzania hapa? Kwa nini washindanishi na mjomba? Unajua usubutu wake aliyokuwa nao ni kama wale level zake. Yes. Kwa hiyo kama ameenda Marekani na sisi tunatulia, kesho na kesho sisi tukuta tuko Italy, tunafanya mambo yetu. Au sio bana? Kesho na kesho sisi tuko huko. Siku moja anaingia chinji lake. Yeye aliingia South Africa, mimi nikaingia Nigeria. Au sio bana? Yeye akaja Zanzibar, mimi nikaingia Kenya. Yeye sasa hivi kaenda Marekani. Wewe unajua mimi niko wapi? Sasa basi, tuendelee.
Watu wanazungumza wanasema kwamba Diamond yuko Marekani, Harmonize yuko Mbezi hapa afanya collab na kina Ibra. Lakini ama kina Nigeria anafanya kina Skies. Unaizungumziaje hiyo? Mashabiki hao.
Kwani yeye Diamond alianza kupiga collab na kina nani? Eh? Muziki wake ameanza kupiga collab na kina nani? Unajua sisi tunaofuatilia muziki hatuwezi kuogopeshwa na maneno. Sawa. Huyo Diamond huyo, sawa bana, ameanza kufanya collab na kina nani? Mpaka sasa hivi. Au sio? Alikiba akaanza kufanya collab na kina nani? Mpaka sasa hivi. Asa macho dogo huyu ni muda wake. Hey. Yes. Kwa hiyo Scarlett, akina Davido, akina Wizkid, hata apige collab na Wakenya na Waganda na nini na nini. Kwani Monde alianza muziki akaanza kupiga collab na wa Nigeria au na Marekani? Au sio? Collab yake ya kwanza kimataifa sikapiga Davido Remixer. Au nani ajue? Waache kelele. Sawa. Kwanza Alikiba, mimi ndio maana Alikiba huwa nampenda. Sawa. Anakuambia yeye imbe muziki kwa sababu ya tuzo. Yeye anaimba muziki kwa sababu ya tuzo ndo maisha yako. Ha? Muziki si ndo maisha yako? Chris Brown alianza kuimba muziki miaka mingapi kaanza kupata tuzo muda gani? Wewe vipi bana? Lakini ana hit na pesa anapata na tajiri. Au sio bana? Justin Bieber kaanza kuimba muziki muda gani? Ana tuzo ngapi mezani? Lakini si tajiri lile. Juzi tumekaa tunapiga picha hivi. Nyumba kai Ikulu hivi, au sio bana? Wewe unaimba muziki kamata hapo alafu wewe vipi bana? Wewe yani wewe unapiga collab na kina Busta. Unapiga collab na kina nani alafu unapanga. Huyo Busta kitakuja hapo unampeleka wapi? Unampeleka wapi? Wewe vipi bana? Wanaume kama kina Wizkid, kina Davido, kina Bana wale. Beyonce mwenyewe anataka collab anaomba shuka Nigeria hapa. Anashuka hapa anaingia kwenye ikulu ile pale. Wanapiga show, anapanga mipango fresh, anapanda kopo anaondoka, na dogo anapanda kopo kesho anaondoka. Ndio muziki unahitaji njia. Muziki unahitaji shobo shobo. Njia zenye zikitanuka tu. Sikapiga ngoma na Beyonce. Mwaka ule ule Glam kachukua, au ndio muziki unahitaji njia. Sasa unapiga muziki na Busta, mwisho wa siku hata tuzo ya binini ya juzi ameshindwa kuchukua. Kapiga collab na wasanii wangapi?
Unahisi kwa nini unahisi Diamond kakosa
Na Marekani hajapiga collab. Hajapiga collab na Rick Ross. Hajapiga collab na Rick Ross. Hajapiga collab na Ne-Yo. Wametoka wapi hao? Kagera Sugar. Sio wametoka Marekani. Amepata tuzo. Wewe vipi bana? Muziki tuzo.
Muziki maisha yake, na watu waliofanya nao kazi na tuzo hajapata, aishi Diamond, sana aishi. Sana aishi vizuri tu. Au?
Watu wanasema kwamba mashabiki wa ALIKIBA ndio mashabiki wa Diamond. Kwa hiyo ALIKIBA akitoa nyimbo, Harmonize asitoe kwa sababu atakosa watu wa kutazama nyimbo yake.
Kwani Harmonize ameanza kuwa na upepo kabla hajatoka Wasafi au kabla alivyotoka Wasafi au baada ya kutoka Wasafi? Harmonize kapata upepo toka yuko kule. Sasa unaponiambia mashabiki wa ALIKIBA ndo wa Harmonize na mashabiki wa Diamond ndo wa Diamond, hiyo kitu hakipo. Diamond kaja kwenye muziki kakuta watu wanaimba. Sawa bana, kajitahidi kachukua nafasi yake na mashabiki zake. ALIKIBA kaja kwenye muziki amekuta watu wanaimba, akina Mr. Nice na Dudu Baya wote hao wameanza kuimba kwenye muziki, wamekuta watu wanaimba. Kwa hiyo muziki narudia tena, muziki ni njia. Sawa, inawezekana kwamba ALIKIBA mashabiki wake wengi wa Konde Boy, sawa bana. Huwezi jua kuna nini hapa. Ndio maana nimekuambia kuna njia hapa mbadala. Kwa nini mashabiki wa Diamond hawaendi kwa Harmonize? Nani kwa ALIKIBA? Na kwa nini kwa ALIKIBA hawapo kwa Diamond? Kwa sababu gani? Muziki ni njia. Lakini kwa nini mashabiki wa ALIKIBA ndio wananiambia ni mashabiki wa Diamond? Muziki ni njia. Kwa hizi ni system. Unaelewa sijui? Dogo kasubutu. Unaelewa sijui? Na ndio maana sasa inakoenda kunaona kabisa napangua. Mimi mwenyewe bana, mimi nampenda ALIKIBA, sawa? Lakini kwa sababu blaza hana mambo yale ajabu ajabu, huyu tumwache kidogo. Au sio bana? Lakini kwa muziki anaoimba dogo, hata blaza mwenyewe anajua kabisa yes, kuna msanii anakuja. Kuna msanii bora anakuja. Inawezekana sisi hatujafanya makubwa zaidi, yeye akaja kufanya makubwa zaidi kwa sababu ya Tanzania. Sawa? Kataba na Boy leo alivyochukua Grammy, alivyochukua ile tuzo, sio kama hamna kina Wizkid, sio kama hamna kina Davido, sio kama hamna kina Skyce, akina Kiss Daniel, kuna wasanii kibao tena wakubwa, si ndio? Lakini wanataka kuniambia Burna Boy na Davido mkubwa kimuziki nani? Si Davido? Kwa utajiri na pesa nani anayo mambo? Si Davido? Lakini kwa nini bana muda mfupi tu anakuja kuliwakilisha taifa la Nigeria? Wewe ushangae hilo swala. Maana yake huu ni muda wake. Sawa? Na wana support kazi yake ili apate kile ambacho wao washapata. Lisiende kokote. Unasoma? Ulimuona Burna Boy amejipost? Umeona Burna Boy anajipiga piga kelele kwenye mitandao? Cool. Umeona Wizkid anajipost anapiga piga kelele? Lakini kwetu angalia ilivyokawa. Sawa? Alafu zile tuzo, sawa bana? Azipigwi kura FB zile. Sawa? Wanayepiga kura pale ni Academy. Umeelewa? Sio mimi napiga piga kelele tu. Kwa sababu sio kazi yetu sisi. Si kazi yetu, ni ushawishi kwa yule mtu. Waamini kweli iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Kwa hiyo bana, mimi na mimi atakuja kuwa msanii bongo la msanii mkubwa sana duniani. Lakini kupitia hao kina Wizkid, akina Davido support. Leo hii kwa Davido aseme ametumia hela kupata ile nini tuzo. Au leo Wizkid aseme bana amepata hela kupata ile nini, amenunua sijui, amenunua nini sijui ili kupata ile tuzo. Hapana. Vigezo na masharti vimeficha yeye kupata. Uwe kuwa na mkubwa kuwa na mdogo, ndio kama Harmonize. Kuna wakubwa lakini dogo anakuja. Tena anakuja kweli, yani wakae chonjo. Na wakwambie yani wakae chonjo kweli kweli yani. Au sio bwana, dogo sasa hivi kasha waka. Alafu muziki kasha ujua, system anazijua, njia anazijua. Kama unanunua roboti basi naye atanunua roboti. Wewe ni roboti naye atanunua roboti. Yaani hapo kila mmoja na siri zake. Au sio? Ishi tukutane kwenye YouTube na masikioni. Basi ukianza kupiga mdomo kelele, hayo mambo sio yatuhusu. Maroboti kanunua wapi?
Useme kwamba huu sasa ni muda wa Harmonize kuja kuwakilisha taifa.
Kukalisha watu wote. Sio kuwakilisha tu, yani kukalisha watu wote.
Na kitakachokuja kuamua ni album ambazo zitatoka hapo kama yupi mkali.
Sio kwa albamu tu. Kabla albamu wewe hujui nani mkali. Kwa albamu ya kwanza Afrika Mashariki bora ukisema au utafuta albamu bora Afrika Mashariki au albamu bora Tanzania hiyo. Ya kwanza hujui. Na sio unafiki, hiyo iko wazi. Albamu ya kwanza unakutana na ya Harmonize, ndio albamu ambayo ilikuwa na mauzo mengi makubwa. Ndio albamu ambayo ilipokelewa vizuri Tanzania, Mlimani City, ikiwa na viongozi tofauti tofauti. Albamu ambayo iliandaliwa kiutuvu, ambayo albamu ilikuwa imeandaliwa kiakili, albamu ambayo imeangaliwa hadi Chris Brown siku alikuwa online kuiangalia ile albamu ya Harmonize. Kaona kumbuka.
Alipost bwana mjomba atakuwa online kuangalia ile show. Na alikuwa kweli online kaangalia show. Sasa show anaangalia Chris Brown. Hujui kwamba show ni wanaume. Makonda mmoja watu 500. Ukumbi ulijaa ule. Au unakosea? Sasa unaniambiaje albamu ya kwanza ni Harmonize. Zingine hizo watapanga wenyewe.
Clip mbili zilivuja hapa katikati, Diamond akiwa anaimba kiclip chake na Harmonize akiwa kinaimba. Hivi unaweza kuzungumziaje zile viclip vya audio?
Wewe mwenyewe wewe uliangalia Unyamwezi mwingi ulikuwa wapi? Unyamwezi mwingi ulikuwa njia kusini? Umakondeni? Sasa sana. Tena yani unyamwezi mwingi, yani bonge la unyamwezi. Huyu jamaa anaimba kama analia hivi. Afu msikize mchizi yule. Au sio yani slang fulani hivi, yani amazing. Au sio kajua yes wanaume kazini. Tuoneshane kwenye albamu, tuache kelele. Tuache sijui kamata, tuache sijui nini, sijui nini, sijui nini, tuache figisu figisu sote, tukutane kwenye albamu. Nenda Ulaya, nenda Tanzania, nenda Zanzibar, nenda wapi, nenda wapi, nenda wapi. Nenda Harmonize, nenda huku, nenda huku, nenda huku. Nenda ALIKIBA, nenda huku, nenda huku, nenda huku. Tukutane hapo ndo tutakuja kuuliza na maswali mazuri. Albamu bora ni ipi? Albamu ya kikatili ni ipi? Utakuja kuona. Ila mimi naamini Makonde huwaga haribu. Sababu Makonde na unyamwezi mwingi sana. Wewe mwenyewe unaelewa gani? Swaga. Wewe sema albamu ya kwanza ile. Albamu ya tuache uongo zambi. Albamu ya kwanza ulisikiza vizuri? Kuna nyimbo gani unapeleka mbele baba? Nyimbo ipi wewe unapeleka mbele? Hebu lisikilize bedroom lile. Lisikilize ile bedroom lile. Hata Marekani mwenyewe akiwa yani akilisikiza yani hiyo nyimbo yani Marekani mwenyewe anatikisa kichwa kwa anaendesha ndinga. Au sio bana? Yaani jinsi maneno yani zile slang za mle ndani jinsi anavyombeza mtoto yani. Mwenyewe anakubali babu au nani? Mwanamuziki wa kwanza kuleta muziki wa lugha hapa ni nani? Kama sio Konde Boy. Albamu mzima imetembea lugha tu. Au sio bana? Albamu mzima imetembea nini? Unyamwezi mwingi yani. Yani madini kama yote. Utaongea nini babu? Ndio sasa hivi unakuja hapa sasa hivi waje baba Kiingereza nini Kiingereza vipi babu? Kiingereza ni unyamwezi. Au sio bana? Dogo ni mnyamwezi ndio bana akapita kwenye albamu. Ila albamu kama ingekuwa ndo mtu mwingine isingeenda kokote. Kwa sababu maneno mengi mle ndani ya Kinyamwezi tupo.
Kwani kwa kuniambia kwamba Harmonize anajua Kiingereza kumzidi Diamond?
Unyamwezi mwingi sana kwa Dogo Janja.
Sasa Unyamwezi pia si hadi yai ile linateleza.
Maana nimekuambia madini yamekuwa mengi sana. Ni mayai kwa dogo yamekuwa mengi sana. Salikana bibi mama kule. Oh, hujui kana mzungu mayai yanavyokuwa yani madini yanavyokuwa mengi zaidi. Sasa je?
Kwa Diamond hapa hawezi kutema yai kama la Konde Boy.
Tulia wewe, Konde Boy anasema mayai ya sala yule. Au sio bana? Sala alikuwa anampa madini yule. Bana ukifika kwa Unyamwezi kuna lugha hizi, kuna sauti hii. Yaani ukifika stejini kuna sauti hii, kuna unyamwezi huu. Ukienda kwenye show unataka uongee sauti hii, kuna unyamwezi huu. Yaani kuna Kiingereza kigumu, Kiingereza laini. Wewe vipi bana? Sasa hivi hadi Kiitali tunaongea. Hii albamu hii hadi Kiitali tunaongea kwenye albamu. Kiitali, unajua Kiitali, Kiitaliano tunakipiga na Kifaransa. Wewe unalifahamu, yaani asili tumekudokezea. Kwenye albamu yetu tunayoandaa kuna lugha kibao za ajabu ajabu. Japo kwamba mwenyewe alishasema nataka nishirikishe tu wasanii wengi sana wa nyumbani kwa maana. Lakini tumekaa tukaona baridi. Tunajua muziki njia. Ukilala leo tofauti na kesho. Yeah.
Bado nazidi kupiga story na mzee wa Ding'ano, mmoja kati ya mzee mtu ambaye anazungumza vitu vingi sana vya Konde Gang akiwa kama manager wa VP Barber Shop. Bwana mzee wangu, sasa tunamwangalia vipi Harmonize sasa? Mimi hizi tumalizie hapa. Harmonize tunamwangalia vipi kwenye industry mzima wa muziki wake kutokana na vile ambavyo anazungumziwa sana, watu mara na boost viewers, mara watu mara hivi. Kila siku matukio kwa Harmonize yanakuwa hayapungui, yanakuwa mengi sana.
Kwa jicho la tatu. Unyamwezi mwingi. Msanii lazima uzungumziwe. Sasa msanii gani hata masikio au uzungumziwe? Msanii lazima, yaani msanii ni kama chakula au kama maji, muda wote lazima watu wakuanywe. Sio unaelewa? Unyamwezi mwingi. Mbona narudia tena, mbona wazungumzii wasanii wengine wako kwa Konde Boy? Konde Boy ana nini huyu? Maana yake inawezekana hadi wao wabustiki bila Konde Boy. Au ulifahamu swala hilo? Upande wa pili mambo yanaenda bila Mnyamwezi.
Kwa hiyo ile ndio kiki sasa.
Wewe vipi bana? Hiyo ndio kiki. Hiyo ndio dhahabu iliyobakia sasa hivi. Ile sio silver. Ile ni dhahabu. Sasa wewe dhahabu unaipata hivi hivi? Ile dhahabu ni imesha yeyuka tayari. Hamna kuipoteza ile. Yeah. Yaani hamna kuipoteza ile dhahabu. Nakwambia.
Bwana mzee wa Ding'ano, tumeona sasa hivi wasanii wengi wanasemana kwenye nyimbo zao. Huyu anaweza akaimba hivi kumsema msanii fulani na huyu anaimba hivi kumjibu msanii fulani. Wewe unadhani hii inatokana kwa sababu ya nini wasanii wanakuwa na mfumo huu ambao wanaenda nao kwa sasa hivi?
Sio kwa nini yote Harmonize. Unaelewa?
Kinata ana timu, ni mtoto mmoja wa kusini huko. Naishi Dar es Salaam hapa. Mimi namjua dogo. Sawa bana. Lakini mwisho wa siku baada ya kutoka ile ngoma ikaonekana kama Konde Boy wamepost, wamesupport. Upande wa pili wakamaindi kwa sababu ngoma imepenya. Singeli ya kwanza kuimba lugha ya Kiingereza Tanzania hapa, na ngoma imepenya na sumbua mpaka sasa hivi. Wale wako na wivu. Wakamwambia Zuchu ni atoe nyumba ndogo. Sasa nini manake?
Kwa nyumba ndogo imeenda kuiua ile.
Ndio shida yao. Ila imebuma. Huoni ngoma bado tia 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 inatembea. Au hujui hilo swala? Kila kona, kila sehemu hiyo ngoma inatembea. Sisi tuko na itoshi. Tukamwita eti, tukamwambia Zuchu, nani Angela msaidia brother kwa sababu tulishaidi kidogo kwa watu wale jamaa, kwa sababu muziki kule kidogo umepotea kule. Kwa hiyo siku ndageni tunataka tuhakikishe kabisa muziki unao unakuwa kama mwanzo. Sawa. Kwa hiyo hizi competition, yani hizi harakati za muziki, sijui anabishana huyu, anabishana huyu, anabishana huyu, hizi chachu chachu lazima ziwepo, kuchachuana chachuana ndo muziki ujue. Sasa unakaa tumelala tu usingizi, sasa huo muziki. Muziki lazima tuchachuane bana. Au sio kama hivyo nasema sijui nani sijui Harmonize ananunua maroboti, ngoma imepenya, anunue maroboti, asinunue maroboti, hayakuhusu. Sisi tunachokijua sisi ngoma imepenya. Naona semaje ngoma, naona maroboti kitu ngoma mzuri bana anapita. Au sio bana? Ngoma inachezeka. Au sio bana? Kitu kizuri chochote lazima kipondwe. Ndio huyo Harmonize sasa hivi ndio amebeba target ya upande huu na upande huu na wasanii wengine. Wanatumia nguvu hadi na DULLAMAKABILA. Wanahusika nini na Konde Boy? Ana ndio kabisa mtu katoka sana nyingi Harmonize. Sijui nini, sijui nini, sijui nini, sijui nini. Kwa wanajua kabisa bila hiki, bila haya maji hatuwezi kupika chakula. Kwa hiyo Harmonize ni chakula au ni maji, lazima uyanywe. Kwa sekunde, kwa lisaa, kwa masaa. Bila chakula hauendi. Bila maji wewe huwezi kunyoja hapa, si ndio? Yeah.
Bora kwenye tuzo za BET ambazo zilipita hapa katikati ni kwamba wasanii wengi walionekana kwamba walikuwa wanamsupport sana Diamond kwenye mitandao tofauti tofauti, wacheza mpira nini, lakini kwa Harmonize haijaonekana hiyo kumsupport bosi wake wa zamani. Unaizungumziaje hii?
Tumeondoa kelele. Sawa. Kama Dogo Janja mwaka jana au mwaka juzi alikuwa anampost blaza, sawa bwana, anamshukuru hivi na hivi na hivi na hivi, upande wa pili wewe unaongea nini? Sema tu sisi alikuwa anapata Dogo Janja. Dogo kakua akaona isiwe tabu, au sio bwana? Subiri club moja afanye maisha yake. Sawa bwana. Na hata hao waliomsupport hao sana wa Tanzania wengine wote wengine wanafiki tu. Unaona bwana? Ndio wale wanaokuambia. Wanapost kwa sababu wanaonekana tu, mara jamaa kumbe alishanipost. Bora ukae kimya. Au sio bwana? Yaani bora ukae kimya kuliko kujitia kimbele mbele. Alafu wewe ndo wa kwanza kumuua mtu. Wewe ndo wa kwanza kumharibia mtu. Umeelewa sijui? Kwa hiyo Harmonize hakuwa na sababu ya kufanya kwa kitu. Angefanya hivyo ingeonekana ile anataka kiki au vile anataka ajibishiwe au Harmonize akiongea anataka kushindana na mablaza zake au akiongea anataka kushindana na huyu. Ndio maana anafanya muziki wake tu. Sawa? Yeye anafanya muziki tu. Hata ukimhoji mtoto wa watu akienda jibu tu anakuambia huko tusiende, tuzungumzie hichi. Lakini kama iko watu wengine pale ndio anapata muda kwa alopokea mablaza. Lakini kwa nini yeye analopoka muda wote? Yaani leo hii Wasafi ndio kuzungumzia kweli anatumia maroboti Harmonize. Wao walikuwa wanatumia nini? Miti. Ndio wajue malipo hapa hapa duniani. Ukimwaga mboga, watu wamwaga ugali. Umeelewa? Kama yeye ananunua maroboti katokea wapi? Timkiba. Katokea wapi? Si huko huko. Kwenye maroboti yao. Kwa inawezekana yote wamemfundisha wenyewe wao. Kama kweli basi wamemfundisha wao wenyewe. Kwa nini wao wajue kabisa ananunua maroboti? Si njia anazijua? Iko hivyo mwandishi.
Mzee wa Digano tunasema kwamba sasa hivi Konde Boy ndio namba moja, au sio?
Konde Boy ndio namba 0 kabla kuja moja. Yaani moja ni kitu kingine, 0 nao namba ujue. Sasa je, tunaanzia juu 0 ndio tunakuja kwenye moja.
Kwa sasa hivi hakuna mtu ambaye atauzima moto wa Harmonize kibongo bongo.
Hamna wa kuuzima ule moto. So angeuzima hapa katikati. Zimetoka ngoma ngapi hapa? Kiki zote za kwenda kuchukua tuzo huko mpaka wamerudi hapa, wamenunua magari hapa, sijui magari yao yale ya kutoka gereji yale. Au sio bana? Harmonize kapotea.
Unaona zile gari lakini Escalade zinatoka Marekani zimeshushwa kwenye container.
Gari gani? Zipi? Zimetoka wapi? Kutoka wapi? Service. Service au?
Zimeingia hapo.
Container rangi gani?
Ziko Mbezi kwa Diamond. Kwanza unazungumzia zile gari.
Gari.
Inaambiwa kwamba Tanzania hamna hata mmoja ambaye yuko nayo na Afrika Mashariki. Anao Diamond peke yake.
Ndio maana nimekwambiaje? Sawa. Ndio maana nimekwambiaje? Kila kitu kinahitaji system. Sawa. Yale yote alifanya sio kwa sababu alifanya yale yote kwa sababu ya wale kule wanaume wale kwa Nigeria wale kule. Sawa. Huwezi kushindana na wa Nigeria. Huwezi kushindana na Davido.
Huwezi kushindana na Wizkid. Huyo bana mwenyewe hawezi kushindana na Davido. Hata huyo mwenyewe Mondi sasa hivi hawezi kushindana na bana. Au unaogopa? Unaogopa? Bana wala mafelali. Unaogopa? Bana management yake mama yake mzazi. Unaogopa? Ile familia ni ya kisomi, ya kimziki. Naogopa? Anayesimamia mziki wake Konki, P Diddy, yuko Marekani. P Diddy ndo dunia mzima. Anayepika albamu ni P Diddy. Sasa kuna vitu vingine kwa nini tunataka kuforce? Ndio maana Mwijaku alishaongea. Mimi siwezi kuonekana mnafiki kwa sababu ninajua huyu hawezi kupata tuzo. Ushawishi wa wenzetu ni mkubwa mno. Wala hawatumii FB wala Instagram, hawatumii mdomo, wanatumia kazi. Na kazi inaonekana.
Mwijaku anakuambia msanii wa kwanza kuja kubeba tuzo ya BET ile yenyewe kubwa international ni Konde Boy Harmonize.
Wewe unashangaa nini sasa? Ndio maana nimekuambia hivi. Moto umewaka. Tutashangaza sana dunia Mungu akipenda. Hatueti tuwai. Hatupe uzima tuone mambo mengi. Yaani kuna mengi. Afu suni tu. Umenyuza gari gani hapa?
Escalade.
X-Red ile ya Balesa ile.
Zile nyingine zimeshushwa mbili zile.
Wapi?
Kwa container.
Harakati babu. Mimi na Dingano. Nakwambia kabisa Dingano maana yake ni akili nyingi, naumiza kichwa. Sawa? Sisi ndo tunajua hizo vitu. Sisi ndo tunafahamu mambo ya chini chini. Ila hapa leo tunazungumzia mambo ya muziki. Yale magari, sawa bana. Hata ununue magari 100 huwezi kupata tuzo na huwezi kuitwa kwenye wanamuziki matajiri Afrika, uwepo kwenye namba 3 au namba 4. Huwezi. Sawa. Yale zile Uber za Marekani. Hauo ulijua swala hilo?
Zile ni Uber Marekani.
Uber kwani uongo? Yule mwanamuziki yule alipata ajali
Kwa hiyo Diamond kapata kanua Uber.
anatembelea, yani zile ni Uber. Kama anataka kushindana na wanaume kwenye wanaume basi zile Uber. Wenzake watumie Uber. Wenzake watumie malori nini? Lori nini? Lori. Au sio bana? Manini maferrari, mabugatti, jet, alafu mbichi. Namba yani kilomita 0. Kama ile lori zile ya Davido ile imekuja pate plate number hamna. Mbichi.
Ile ya juzi imekuja imeonyeshwa pale T0 0 kilomita.
Ipi?
Ile iliyotoka juzi kwenye container.
Kwani hujui sasa kuna mfumo wa kunyonya kilomita? Au hujui swala hilo? System tu, wewe tu, pesa yako tu. Watu wananyonya kilomita, watu wanabadilisha namba kutoka kwenye C au B au A mpaka kwenye D. Wewe hujui swala hilo? Unaweza kubadilisha cover za ndani, ila ile inakuwa Dar es Salaam ndani mle plate number ndio zinasoma hadi ndani kuna chata za cover za nini za nini za nini. Zote kachuna chuna. Kapeleka huko, limepigwa service, zimekuja hapa. Nani asiyejua? Wewe vipi bana? Usishindane na watu wenye pesa. Kama una pesa, kuwa na familia yako, maisha yanaenda. Na kama ipo ipo tu. Kama utanunua Ferrari utanunua tu. Je, tutanunua tu. Ila usitake kushindana na watu. Forbes wao sio wajinga. Wale wanaangalia uasili wa mtu anaoishi. Lifestyle yako tu wanachokiangalia wale. Sawa? Sasa watu wanamiliki mandinga. Mtu yani shopping yake mtu anaenda kupiga Marekani, Dubai, Gucci. Original. Mwanamke siku ya party, Osman David alimpa nini? Si Ferrari ile. Mbichi na funguo. Wewe ukiongeza ST hapa kesho na kesho kutwa ndio kuchukua. Vipi bana?
Bwana mzee wa Dingano huyo nilikuwa nikipiga naye story. Sasa mzee wa Dingano mimi kama tumalize interview hivi. Sasa tumeongea vitu vingi sana.
Haina shida. Ila watambue. Sawa? Wamwache Harmonize. Wamwache yule Mmakonde. Wakiendelea kumtibua tibua, ndo waga na kwa na hasira zaidi ya kutoa ngoma kali hit. Maana dogo jua anatoaga hit tu.
Lakini tunawaambia nini wale wanaosema kwamba nyimbo malobot wameiboost? Neno lako la mwisho.
Wale watafute pesa. Kwa sababu inawezekana mtu anaongea hivyo hata chumba cha kulala hana, maskini na Mungu. Au mtu anaongea hivyo hata jeans ya 40,000 haijui, au laba 100,000 haijui. Unapiga kelele. Wewe ndo tunakuona sasa, wewe ndo robot. Yes.
Bwana huyu ni manager wa VIP Barber Shop, tunamjua kama Dingano. Kwa hiyo unaweza ukacha comment kwa kitu ambacho amekiongea hapo mzee wa Dingano kutoka VIP Barber Shop. Ni moja kati ya saluni kubwa sana Kigamboni ambao wanafanya kazi zote ambazo zinahusu mambo ya kunyoa mawevu, wanapiga scrub, Wana yani vitu vingi, huduma nyingi sana utazipata hapa VIP Barber Shop, na manager ndio huyu. Ukija hapo unaulizia Dingano ndio nani, utaambiwa Dingano ndio huyo manager, uweze kupata vitu vingi na madini mengi zaidi. Nini maana ya Dingano? Mzee wangu, hebu mwambie kidogo maana ya Dingano ni nini?
Hii kodi ujue hii. Dingano. Kwanza unaelewa maana dingano? Dingano. Dingano. Akili nyingi
Wewe una akili nyingi sana.
na mtazamo mwingi sana. Sio akili peke yake, hadi mtazamo ninao.
Kwanza ilikuwaje mpaka ukajiita Dingano?
Akili nyingi sana. Na watu zaidi ya, yani ninasimamia watu kibao, kwa najijua kabisa utimamu wangu uko wapi.
Dingano.
Dingano. Ukitumia akili nyingi unaweza kuwa kiongozi bora sehemu yoyote. Sawa? Ukitumia ujanja ujanja mwingi unaharibu uongozi bora sehemu yoyote.
Harmonize na Diamond nani mwenye Dingano?
Harmonize ni wa Diamond nani Dingano? Ah, sasa mwenye dingano mjue. Mwenye dingano hapo ni Konde Boy. Au mjui Konde Boy dingano zake zikoje? Wewe umeona Konde Boy na wajua anaanza kuwatukana mablaza. Anaanza kumzungumzia mtu. Yeye anazungumzia mziki.
Bwana Dingano fresh mzee wangu.
Haina noma, tupo pamoja.